Nanyi.
Akae nawe pia.
Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, kubali kutubariki, ututie moyo, nena pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Katika Injili ya pili inaitwa Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Injili ya Marko iliandikwa na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Marko. Yeye alikuwa akiandikia Warumi, na Warumi walikuwa wanapenda action, hawakupenda maneno. Kwa hivyo ameandika kwa haraka akielezea maisha ya Yesu Kristo. Leo nataka nihubiri kutoka Marko 2:1 mpaka 12. Tutasoma kwa wakati wetu, lakini nitaelezea kwa uchache. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye amepooza, hajiwezi. Yeye alikuwa mgonjwa, hata sijui kama angeweza kujiamulia. Saa zingine hangeweza kujiamulia. Yeye alikuwa mgonjwa wa kupindukia, lakini marafiki wake wanne wakaangalia, na walipoangalia wakasema huyu amekuwa mgonjwa wa kupindukia. Wakasema tunahitaji kumpeleka kwa Yesu Kristo. Hebu angalia wakimpeleka watu ambaye umejua huyu mtu amepooza miaka mingi, na watu wanne wanang'ang'ana. Kwanza walikuwa na umoja ya kupanga, na wakasema huyu mtu ni vizuri afikie nani? Yesu Kristo. Angalia maneno yenye watu wangesema njiani, wangesema huyu si anangojea tu siku yake, kwa nini msumbuke? Lakini hao marafiki hawakujali, walikuwa na imani ya kwamba huyu mgonjwa akienda akutane na Yesu Kristo atapona. Wakaenda, walipofika kwa mlango kwa nyumba ambayo Yesu alikuwa akihubiri, wakapata changamoto, wakapata ya kwamba watu wamejaa, lakini hawakukufa moyo. Wakasema hata kwa roof tutampandisha. Hata hawakujali ya kwamba mwenye nyumba atasema nini, wakasema tutampandisha, na kweli wakampandisha juu. Na roof ya watu wa Yahudi inakuanga flat. Wakaenda wakatoa tiles, na walipotoa tiles wakateremsha huyu mgonjwa. Yesu alipoangalia akaona imani yao, akasema jambo la kwanza, imani yenu itamponya. Akaona imani yao na akaambia huyu mtu, dhambi zako zimesamehewa. Alafu kitu ya pili akamwambia, watu wakaanza kulalamika, wakasema huyu ni nani ana mamlaka ya kusamehe dhambi? Akasema ni rahisi kusema gani? Ni rahisi kusema dhambi zako zimesamehewa, ama amka, chukua godoro lako na uende, ili mjue ya kwamba mwana wa Adamu ana nguvu ya kusamehe dhambi. Akamwambia amka, chukua godoro lake, na akaenda. Huyu mwenye aliingizwa akiwa amebebwa akaondoka ametembea. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, wakati mwingi kila mtu ako na changamoto ambaye anapitia. Hata wakati mwingine kila mmoja wetu iko ugonjwa ambaye iko ndani yetu, lakini nataka kuambia uponyaji inapatikana kwa Yesu Kristo. Haijalishi chenye unapitia, haijalishi nini imekusumbua, ni kwa Yesu Kristo tukienda tutapata uponyaji. Ninaomba Mungu atusaidie tujue siku zote uponyaji inapatikana kwa Yesu Kristo. Tukiwa na shida ya mawazo, uponyaji ni kwa Yesu. Tukiwa na shida ya kimwili, uponyaji ni kwa Yesu. Tukiwa na shida na uhusiano na yeyote, uponyaji inapatikana kwa Yesu Kristo. Na kila wakati Mungu atusaidie tumwendee Yesu Kristo. Na Mungu tukimwendea tutapata uponyaji. Nashukuru kitu cha pili, uponyaji unapatikana wakati watu wanakuwa na umoja. Hao wandugu wanne, si mandugu hata, hao wapendwa wanne walipata umoja, na katika umoja wao wakampeleka mgonjwa afike Kwa Yesu Kristo. Hata sisi sehemu ya Nasoko, uponyaji itapatikana tukiwa na umoja wa kupeleka watu kwa Yesu Kristo. Ninaomba Mungu atusaidie tuwe na umoja. Sio wote wana kipawa cha kuhubiri, wengine kipawa chao ni cha kuomba, wengine kipawa chao ni kuwatia moyo. Lakini tukishikana kwa umoja itatusaidia tupeleke watu kwa Yesu Kristo. Na saa zingine tunapeleka watu hata ambaye hawawezi kutamka wenyewe, na hata wakati mwingine tunawapeleka kwa maombi wale hata ambaye wanahisi hawastahili kuenda. Mungu atusaidie kwa umoja tupeleke watu kwa Yesu Kristo. Hata watu wakicheka, hata watu wakituchekelea, tunajua kwa Yesu ndio kuna uponyaji. Hata wengine wakituingilia na kusema nini itawezekana, tunajua kwa Yesu Kristo mambo yote inawezekana. Uponyaji inapatikana kwa umoja. Hata katika uponyaji, safari ya uponyaji kuna changamoto njiani. Kuna wengi watatuchekelea, kuna wengi wataongea juu yetu, lakini tunajua tukimfikia Yesu Kristo kuna uponyaji wa kutosha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunafikiri ya kwamba tukitafuta uponyaji kwa Yesu Kristo ni rahisi. Vikwazo yako. Walipofika njiani, saa zingine watu waliwaingilia. Kufika kwa nyumba imejaa. Lakini unafikiri walikufa moyo, wakasema lazima huyu mgonjwa atakutana na Yesu Kristo. Naomba tuwe na imani isiyokufa moyo, imani ambaye itaendelea kusimama mpaka wakati wa mwisho, tujue huyu akifika kwa Yesu atapata uponyaji. Sasa kwa parokia tuko na changamoto mingi, lakini tunastahili kuwa na imani ya hawa ndugu wanne, imani ambaye inasimama imara bila kufa moyo na vikwazo na vishawishi na changamoto, na imani ambaye inasema ni mpaka huyu atafika kwa Yesu Kristo. Ni kwa Yesu Kristo peke yake ndio kuna uponyaji, na tusife moyo. Kuna wengine wangekufia moyo kwa mlango, wengine wangemwacha nje, wengine wangemwacha kwa mabati, lakini hao wakasema hata mabati tutapasua, kesi baadaye. Hata kama ni kulipa gharama tutalipa baadaye, lakini kwa sasa huyu mtu ni lazima akutane na Yesu Kristo. Imani ambaye inasimama imara licha ya vikwazo ambaye tunapitia. Mungu atusaidie, Mungu atuongoze, Mungu atuelekeze, tuwe na imani kama watu hawa wanne. Na nataka niwaambie wapendwa, imani ya kweli ni imani ambaye inasimama vishawishi na majaribu na vikwazo ambaye inawekwa mbele yetu. Nataka niwaambie wengi, kama ingekuwa si vikwazo ambaye tumepitia, hatungekuwa penye tuko. Ni vikwazo na vishawishi vinastahili kutuambia tuende mbele. Walipotoboa mabati, Yesu aliona imani yao. Na nataka niwaambie, Yesu ambaye ni mponyaji anaponya vitu viwili. Kitu cha kwanza, anaponya ugonjwa wa kiroho. Akamwambia, dhambi zako zimesamehewa. Wakati mwingine watu hata juzi walienda kutafuta nyota Kitale, wengine wakatafuta uponyaji. Kuna watu walilala nje, na nakuambia kuna mattress, watu walikuwa wanauza mattress. Kuna wengine walienda tu huko kufanya biashara mattress. Mtu anakupatia mattress bila chochote, saa zingine unalipa 300 ama ngapi. Watu walifanya biashara, watu walienda kutafuta uponyaji wa kimwili, lakini Yesu kitu cha kwanza alianza kuponya ni ugonjwa wa kiroho. Akasema dhambi zako zimesamehewa. Kitu ambacho tunastahili kutafuta ya kwanza ni uponyaji wa kiroho. Wacha Yesu atusamehe dhambi zetu. Na dhambi zetu wakati mwingine hauhitaji kufunzwa, unajua wewe mwenyewe. Naomba kitu cha kwanza tutafute uponyaji wa kiroho. Kitu cha pili, baada ya Yesu kutuponya ugonjwa wa kiroho, anatuponya ugonjwa na changamoto ya mwili. Akasema, amka, chukua godoro lako na utembee.
Nataka kusema katika uponyaji tusisahau ya kwamba kutakuwa na watu watatupinga. Mafarisayo walisema, nani huyu anaponya? Kutakuwa na watu ambao watataka kutuvunja moyo, lakini Mungu atusaidie tujue ya kwamba kazi ya Mungu ni lazima iendelee. Changamoto haikosi. Jana tulitoka na mchungaji nyumbani kwa gari, vile mnajua mimi siendeshi, mimi nimekaa tu. Saa zile karibu tufike pahali tunaongea, na miti ikaanguka kwa lami katikati, miti kubwa tu hii ya kienyeji ikaanguka pa! Na hiyo miti ilipoanguka, nikaona kama tungekuwa karibu, saa zingine singefika kwa mkutano ya Kama, tungekuwa na changamoto. Vikwazo hatukosi, changamoto haikosi, ugumu haikosi. Lakini kitu kingine ambacho tusisahau ni ya kwamba Yesu akitaka kutuponya hakuna atakayezuia. Akitaka kukubariki hakuna atakayezuia. Akitaka kukuguza hakuna atakayezuia. Na leo amekuja kutuguza.